Wamejichanganya sita hizi hapa.
Wameyatimba. Tunaendelea kukokota miela ya mama, na ndio maana tuliwaambia acheni ianze michuano ya kimataifa afu tuone nani kawaokota, nani alikuwa kaokota okota wachezaji. Na tuliwaambia michuano hii inahitaji mwanaume aliokuwa strong na sio mvulana. Na hizi sasa hivi maji na mafuta shajitenga. Eke mfunga madishi. Sasa unajua huu mpira miguu jamani, watu Azam FC, kwa sababu huu mpira miguu ndugu zangu niwaambie, Nimekwambia yani nikiwa kule juu nilikuwa nazipata murua mimi, kwa sababu Rwanda mimi niliendaga kule, kwa hiyo nilikuwa nazipata taarifa murua kutoka Rwanda kule.
Mfunga madishi nani? Taarifa umezipata?
Azam FC tuliwaambia kila ambaye mwenye fani yake atakwenda kwenye fani zake. Sasa Yanga ataendelea kwenye mechi za kimataifa za klabu bingwa, Azam FC atakuwa hapa hapa. Kazi ya Azam inajulikana jishehe. Kazi ya Azam kuuza ice cream na kufunga madishi. Hiyo ndo kazi ya Azam. Kwenye mpira ukusielewa na tafuataga nini? Sasa mnaona kwenye mechi ya kwanza pi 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 kipenalti kigoli kimoja. Nikasema mama yangu Azam FC bye bye. Kweli amejichanganya, ameenda Rwanda bwana, kapewa kibajaji kule. Kwa hiyo habari ya Azam yuko hapa hapa kambi za Mwenge. Yule Coast mwenzie na yeye kule kala kibajaji juzi kule. Kwa hiyo kesho anakuja kurukaruka hapa. Kwa hiyo Watanzania, mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa Yanga. Kwa hiyo sasa wale wanaopenda mpira muombee wale Coast kesho kama anaweza kumpiga 4. Sijui kwa timu ile. Kwa timu ile papatu papatu ile ya Coast ile.
Wanatoka Tanga baba.
Mama mama mama, mimi najua mkoa wa Tanga nyumba ya kwanza pili, nyumba ya tatu mganga. Kwa hiyo sasa Coast kule hakuna timu kule. Mimi najua nyumba ya kwanza pili tatu mganga. Kwa hiyo sasa kwenye michuano ya kimataifa, eleweni bendera ya nchi na kwenda kupeperushwa na timu hii moja tu. Coast out, Azam out. Toto la Mudi linafikiriwa kwenye kombe la shirikisho michuano ya Lofeli ile. Unaweza ukashangaa siku mbili utasikia michuano ile wameifuta.
Mechi mbili milioni 50.
Tena sema Yanga mmevunja rekodi, kwa sababu mimi napendaga sana kufuatilia bara la Ulaya lote huko. Bara la Ulaya nikizunguka kote kwa kina Fernandes, hakuna mtu alopiga mechi mbili goli 10, hakuna. Alafu mechi mbili mtu akachukua milioni 50, hakuna. Ni Yanga peke yake. Sisi ni wana mapinduzi. Yaani ukisikia wana mapinduzi ni sisi. Yaani ukisikia wakali wa hizi kazi ni sisi hapa. Na ndio maana huyu nani baada ya kumgia ile stuli ile juzi, stuli na miguu minne. Baada na wakati tukiwa kwake Burundi kule nikamgia stuli ile. Nikamwambia tena hii sio stuli bali nimekugea Noah, njoo Tanzania.
Akasema umembahatisha.
Sasa akasema nimembahatisha tena, akaenda mbali zaidi akaanza kuwatania wale watoto wa Mudi, akaambia sisi Vitalo, sisi tuko vizuri kwa sababu sisi tumewambwa 4 tu, watoto wa Mudi mmekanywaga 5, watoto wa Mudi akaa kimya. Leo tumemgea 6. Kwa hiyo unajisikia kwamba ukisikia domo la ponza kichwa, yani ukisikia yule msemaji domo limemponza kichwa, basi limemponza kweli kweli. Sasa mimi nilichoniuzi zaidi, mimi nilijua nilivyomgea stuli nikajua atakuwa mpole. Hii na shangaa juzi, sijui jana waandishi wa habari mnamuoje tena, alikuja kwenu nyinyi.
Kwetu. Nilikuwa naye mimi.
Anasema anakuja kutupiga 5. Alafu akaenda mbali anasema anazihitaji pesa za mama. Nikamuuliza kwani yeye kama Mtanzania huyu? Huyu Tanzania kautoa wapi huyu tumbo tumbo baba we? Sikajichanganya kaingia kwenye mfumo kwenye chocho ambao watu wapitaje baba, nimemgaragaza, nimemkunguta. Sasa dhahiri kabisa namuona Ethiopia huyu hapa baba, kwa pila ninaotandaza sasa hivi. Mlete popote pale na mkanyagia kokote, kanyaga twende. Rais wa yote Tanzania semaji la kabla kujitegemea. Kwa Yanga hii naona makundi, robo finali, finali, kombe la Golden narudi nalo mimi.
Na kukumbusha wakati unamsajili Chama uliambiwa mzee leo kafunga goli, kapiga assist hizi.
Watoto sasa Sasa tunaanza kwanza kwenye mechi ambayo tulimecheza juzi. Kwenye mechi tuliocheza na wale VITAL'O ambao unafananisha na Mbeya City iliyochangamka. Mbeya City watupu yani.
Kweli?
Sema tofauti Mbeya City iliyochangamka. Kwa sababu jezi unaona zambarau, soksi nyeupe, kwa Mbeya City watupu. Sema tofauti ni Mbeya City iliyochangamka. Sasa kwenye mechi ile sasa aliondoka huyu Mwamba Lusaka huyu, aliondoka na assist kama 4 na leo kaondoka na goli tena, goli lenyewe linapatikana Old Trafford kwa kina Fernandes kule. Unaona anapiga pasi mrua. Unajua ili mchezaji ili awe bora, kwanza nitakuwa ukipata pass usiwe mchoyo. Angalia kwenye, na kukumbusha kidogo kwenye mechi tuliocheza na wafunga madishi Azam kwenye finali.
Naam.
Angalia ile assist alompa Mzize ya mwisho goli la 4 lile.
Mzize ya mwisho ile.
Yaani angekuwa mchoyo asingempa Mzize.
Angetaka kufunga mwenyewe.
Angetaka kufunga mwenyewe, lakini kijana wa watu sio mchoyo. Au kwenye goli la Dube la leo angekuwa mchoyo, yani angesema ngoja niende nikafunge mimi mwenyewe niondoke hata na goli zangu mbili, lakini kijana wa watu sio mchoyo. Sasa tunawauliza watoto wa Mudi hapo, Clatous Chota Chama ana miaka 11 ama 12, watoto wa Mudi watajiuliza amepigaje pigaje hapo Clatous Chota Chama.
Wanasema hana furaha.
Watoto wa Mudi watake wasitake kwa Mwamba Lusaka wanamtaka bado wanaume. Sasa tunawaambia hivi, watoto wa Mudi, Clatous Mwamba Lusaka kutoka nani Chama, waambieni tunaye sana na tunatamba naye.
Bado mtoto mdogo yule sana,
Hawa watoto wa Mudi
Walisema Dube ni pancha, kaingia kaweka.
nani Dube baba tena ukizungumzia Dube alikuwa anazifumania nyavu akikutana na watoto wa Mudi. Aya, walikuwa wanadufuliwa. Mimi mpaka nilikuwa namuita Dube mmeoa watoto wa Mudi, alikuwa anadufua mpaka alikuwa anatamani wanawadufua hata goli 3 goli 4 peke yake. Sema wale Azam wale akiwambwa mtoto wa Mudi na Dube, viongozi Azam wananuna, ndio maana kaamua kuja kwetu. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi hata kwenye mechi wa dufua Azam pale Benjamin Mkapa, Dube alikuwa mwanae baada ya Feitoto kutuchokoza, Dube naye kaza akaenda kamkanda. Kwa jinsi gani kwamba yani leo kwanza wale wote wameumia. Yani Azam nani watoto wa Mudi wameumia kwa Mwamba Lusaka nani yule Clatous Chota Chama kaumia kufunga.
Kushinda leo na kutoa assist zake
Sasa hivi nimehesabu pasa ambazo amepiga Mwamba Lusaka, pasa alopiga kama milioni 3 hivi. Alafu assist kato mpaka sasa hivi 10, goli ana goli 4. Sasa unaona jinsi gani kwamba huyu jamaa kazaliwa upya kwa kule Ulaya, namfananisha na Fernandes huyu.
ni waajabu sana mdogo.
Umemsikia rais wa Yanga, kuna tangazo kalitoa, umemsikia? Au nikukumbushe?
Hebu nikumbusha kwanza kidogo, maana nilikuwa nimeshatoka.
Mechi yenu inayofuata ya nyumbani mnaenda kuchezea Zanzibar, burudani mnawapelekea Wazanzibari.
Ewa, naona sasa wamemiss minara. Unajua leo tumesimamisha mnara, tumewapa na vocha. Unajua hapa Chamazi wakati tunasimamisha minara watu wanaperuzi. Sasa hapa tumesimamisha mnara 5, alafu tukawapa na vocha ya buku. Kwa hiyo sasa kule Zanzibar nako kule tulisimikaga mnara. Kwa hiyo tunataka tukaangalia ule mnara bado unaperuzi au unasoma vizuri ama unafifia fifia. Sasa niwaambie wale rafiki zangu ambao wako Marekani kule kwamba mechi ijayo dhidi ya nani wale nani wa Ethiopia wale tunakwenda kukibonda kule Zanzibar. Sasa unakumbuka Zanzibar kwanza juzi juzi tu kwenye kombe la shirikisho FA tulikutana na Azam, nilimdufua kule, tukapiga mbizi, tulivunja historia kule, tulipiga mbizi baharini kutoka Zanzibar mpaka from to Tanzania, yani Dar es Salaam yani. Kwa sasa naona Ethiopia tunambadilishia mapigo sasa.
Utaenda?
Mama, mimi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kabla kujitegemea, nina mafadhi Yanga na mafadhi kaka. Kuna kina Leonard Luzoko, kina Benedicto Roto, kina Allen Limo wako Ulaya kule, waga ananipenda kijana wao, wanakwambia rais wa Wahehe wote Tanzania, kila Yanga ilipo lazima Yanga, ukiwa Yanga la kaka, akina Mayunga lazima nitumie nauli niende Zanzibar. Zanzibar hapa kaka, boti tu.
Kwa hiyo Yanga timu inawadhamini na mashabiki mnawadhamini.
Yaani kwanza ukiwa kwenye timu kubwa na wewe mwenyewe lazima uwe mkubwa. Unaniona mimi? Ningekuwa kwa watoto wa Mudi nisingejulikana mimi, au ningekuwa kwa Azam mfunga madishi nisingejulikana. Mimi unaona najulikana nikiwa kama semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, kwa sababu nipo kwenye timu yenye brand kubwa. Baba, unakaa upo kwenye timu ina kikosi cha bilioni 800 kaka, ni hatari hiyo kaka.
Wale wana bilioni 7.
Na bilioni 7 vile chekechea.
Maneno tu
Pale mchezaji ambaye naona yani wa gharama amezidi sana 500,000 kwa sababu bwana, kuna wachezaji wamekuja kwa mikopo hapa sasa hivi wamewachukua kiuniuni tu.
Nani Fernandes au?
Tena haya mambo waandishi wa habari, yani haya mambo yangekuwepo kwetu sisi, wale wachambuzi wa mchongo mama yangu wangekuwa naiongelea Yanga, ila kwa sababu ipo kwa watoto wa Mudi wanajifanya kama waone, wamejifanya wamevaa miwani ambao. Baba, kule kuna kesi zinaunguruma. Baba, Alawi TFF limezimwazimwa lile. Kuna yule nani yule Mashaka inazimwazimwa, kuna Kagoma imezimwazimwa, kuna Manula imezimwazimwa, kuna yule nani mwingine Awesu amezimwa. Baba, yani ingekuwepo Yanga masuala haya wachezaji wote watano, yani lingezungumziwa kwa wachambuzi wa kibongobongo, wa mchambuzi wa kichwa. Mama yangu.
Haya, umepata ushindi sasa, nikukumbushe kwamba unarudi kwenye ligi, unaenda kukutana na Kagera kwao.
Mama yangu kwanza, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule mla senene baba. Kwa pila hili yeye mwenyewe ogopi. Baba, mechi 2 goli 10, mechi 2 milioni 50 za mama, yeye ogopi.
Singida Black Star anaongoza ligi.
Sasa nikwambia ndugu yangu, yani huyo katangulia, unajua baskeli ya miti, katangulia na baskeli ya miti. Toto la Mudi juzi lilikuwa linaongoza ligi likaanza kutupigia kelele. Oh, mimi jamani, mimi nipo juu huku napigwa na upepo, naomba makoti, baridi kali, jua kali. Haya. Mashujaa katoa sare juzi. Toto la Mudi limeshushwa. Baba, toto la Mudi limeenda kukaa kwenye kiti cha dereva. Mimi alivyokuwa naongoza ligi mtoto wa Mudi, nikamwambia huyu namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Muda wote anadondoka. Mtoto wa Mudi kaangalia kwenye msimamo wa ligi yuko nafasi ya 3. Kwa hiyo mtoto wa Mudi namfananisha, kuna mama moja, nakupa mfano. Unajua mimi rais wote Tanzania na mifano yangu mimi.
Nipe.
Kuna mama mmoja, namalizia hii bwana.
Malizia, nipe.
Kuna mama mmoja alikuwa anakaa Mbagala miaka 7 hajawahi kupata siti. Sasa siku hiyo kang'ang'ana kang'ang'ana kapanda dirisha akaenda kwa kwenye siti. Akasema, "Ee Mwenyezi Mungu nashukuru sana leo nimepata siti." Anakuja kutamaki siti ya dereva, ndo toto la Mudi hilo.
Asante.